Hayo yamebainishwa katika ibada maalum ya kumweka wakfu mkuu wa kanisa la The Sign of Dove SDC Tanzania Stefano Kamwanda, ambapo amesema mmojawapo wa wanandoa anapokuwa na uchumi mzuri anafikiria kuoa au kuolewa na mtu mwingine.
Because in most cases when people get money and they prosper,
Njia hiyo hiyo, kwa sababu mara nyingi watu wanapopata pesa na kufanikiwa kifedha huwa wanasahau familia zao
they forget about their family and they forget about their foundation with their wives
na huwa wanasahau misingi walikotoka na wake zao au na waume zao.
or with their husbands. But in the Sign of the Dove Church, we encourage being together.
Lakini kanisa la Sign of the Dove huwa tunatia moyo watu waendelee kuwa pamoja.
We don't divorce. We don't separate.
Hatukubali talaka, hatuachani, lakini tunaamini kwenye msamaha na kuja pamoja ili kutengeneza.
But we believe in forgiveness and coming together to make a powerful family.
Ndio msingi wa kibiblia. Kwa hiyo lazima tuendelee kuheshimu, na kama mtu anaenda kinyume, basi asiwaze hata kwenda kuachana na mke wake au na mume wake. Amesisitiza askofu kwamba anaamini katika msamaha. Maana yake kama kuna jambo ambalo mchungaji, askofu, mama mchungaji ameenda kinyume, wanaweza wakaja pamoja wakalitengeneza na familia ikaendelea na ilete afya katika huduma tunayoifanya.
Kulingana na uchumi, hapana. Maandiko yanatusihi sisi kama wanawake, sisi ni walinzi wa waume zetu. Yaani mimi ni mlinzi wa mume wangu, takiwa nimlinde popote pale. Hata kama uchumi ni mgumu, takiwa nipige magoti, nimshukuru Mungu kwa chochote kile ambacho kiko mbele yetu.
Kwa upande wake Askofu Stefano Kamwanda, baada ya kuwekwa wakfu, amesema jukumu kubwa alilonalo ni kuhakikisha jamii inaishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Hasa swala la ndoa. Watu wengi wamekuwa wakiacha wake zao na kupata wanawake wengine na huku wakimtumikia Mungu. Ili tunalipinga vikali kabisa, kwa sababu kanuni ya Mungu, mke mmoja mume mmoja katika utumishi. Ili uwe mtumishi wa Mungu ni lazima uwe na mke mmoja na uwe na mume mmoja. Lakini pia jamii ili ipate kufurahi pamoja na kanisa hili na kumwelekea Kristo ni pale tutakapokuwa tukionyesha moyo wetu kwa ajili ya jamii.